Mwalike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Amina Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi. Na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa. Na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga asiweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story, wamewakataza kuingia pale ndani? Mimi nataka niseme hivi, baba usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa baba. His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye ako na imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni.